Mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro naye amepata mapokezi makubwa katika kaunti ya Murang'a baada ya kutangaza kuondoka UDA na kujiunga na People's Party of Kenya. Wakazi wa Kiharu wamemsifu Nyoro kama kiongozi mwenye maono na uwezo wa kushughulikia baadhi ya changamoto zinazowakabili Wakenya. Nyoro alitangaza siku ya Jumatatu kujiunga kwake na chama hicho kipya na kwamba atashirikiana na upinzani katika juhudi za kumng'oa Rais William Ruto madarakani. Hata hivyo, chama cha DCP kimedai kuwa Nyoro ni mpelelezi wa kisiasa wake Rais William Ruto ndani ya upinzani.
Na andũ acio tukiendia hurubaru,
Nake bũrũri wothe mũgima na tũtigĩrĩre aende asiende.
Pia nyinyi mmekubali kijana yenu hapa.
adui yetu kama Kenya ni adui mara mbili. Adui ya kwanza ni uongozi duni ambayo imeletwa na serikali ya William Ruto, na ndio tunasema hivi sasa tukiwa Murang'a, tunaongeza speed ya kwenda Sugoi, tunaiweka speed ya 10,000 kilometers per hour. Adui ingine ya Kenya ni ile mashida wa Kenya wanapitia, na ndio nasema kitu moja lazima tufanye kama opposition. Ya kwanza ni kwamba lazima tubadilishe elimu ya watoto wa Kenya. Kama wewe uko katika hurubaru, uko katika hii serikali sasa, na wewe kazi yako imekuwa ni ya kutukana viongozi. Kama wewe umetukana Mheshimiwa Rigathi Gachagua, People's Party haina nafasi yako, enda msikizane na yeye. Kama umekuwa mtu wa kupeleka fujo kanisani, ati ufikirie kuna People's Party, People's Party haina nafasi ya watu wa fujo ya kanisa. Na kwa hivyo wale wanafikiria kwa sababu mimi sinaga fitina na mtu, wale wanafikiria ati watakuja kujificha ficha hapa. I want to tell them I have a bigger agenda.
Kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua naye yuko huru kutembea.